Jumla ya tani 17 za taka zilizozolewa katika fuo za Bahari Hindi wakati wa zoezi lililofanyika katika eneo hilo kama mojawapo ya njia za kuhakikisha mazingira ya bahari yanasalia safi.
Taka hizo ni pamoja na mifuko ya sandarusi na chupa za plastiki. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anatupasha mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Zoezi la juma moja la uzoaji wa taka baharini ambazo ni mifuko ya plastiki pamoja na malapa lilikamilika, ambapo zaidi ya tani 17 ya taka baharini ziliokotwa.
Na labda ni dalili ya kuonyesha ni taka nyingi kiasi gani ambazo zinawachiliwa zikienda kule ufukweni.
Taka hizo za baharini zikiaminika kuathiri uhai wa viumbe baharini.
Hii plastiki zinaenda kuliwa na wale viumbe vya baharini kule, wakati zimekatika zimekuwa chembe kidogo, na baadaye sisi wenyewe tunarudi kula wale samaki.
Kwa hivyo chochote unacho, uchafu wote unapotupa, unaenda kwa mazingira, unafanya nini? Unaharibu, na mwisho unarudi wapi? Kwako wewe ambao unatudhuru sisi wenyewe katika maisha yetu.
Kulingana na Mika Mwema, afisa anayesimamia masuala ya mazingira katika kampuni ya Base Titanium, amesema kwamba mikakati imewekwa ili kuona kwamba taka zinazookotwa katika fuo za bahari za kusini mwa pwani zinatumika katika utengenezaji wa bidhaa zinazotumiwa na wanadamu.
Kwa hivyo chochote ambacho tunaokota tunajitahidi kuona kama kinaweza kubadilishwa kikawa kitu ambacho ni chenye thamani.
Himizo likitolewa kwa wakazi wanaoishi karibu na fuo za bahari Hindi katika eneo hili la kusini mwa pwani kutunza mazingira ya bahari ili kuona kwamba viumbe baharini haviathiriki kama vile samaki.
Tunapochafua mazingira, madhara yake yanatuandama sisi.
Ikiwa hatukuwa wasafi katika miji yetu, hata ule utalii ambao tunautegemea utaathirika kiasi fulani kwa sababu uchafu ambao tuko nao katika miji yetu.